Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tunaendelea na darsa tuliyoiacha jana. Kwa tumeanza tu ya kwamba Muislamu anafaidika sana na dua anazoombewa na malaika katika sehemu mbalimbali za ibada, na jana tukataja ya mwanzo kama mtu anaikimbilia safu za mwanzo katika sala, malaika, inna Allah malaikata yusalluna ala safu alawwal, Allah na malaika wanaombea dua na rehma wale wenye kusali safu za mwanzo. Alafu la pili, kukaa kwako baada ya sala, baada ya kumaliza sala kwa ajili ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kuomba dua, pia malaika anakuombea Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, maadamu hujavunja udhu wako au hujasema jambo lolote baya. Tukasema pia katika mambo muhimu kumzuru mgonjwa. Unapomzuru mgonjwa ikiwa usiku kwa mchana, tukaona thawabu zake chungu zima. Mwenyezi Mungu anakuletea malaika 70,000 na huko anakuombea dua na maghfira, na ikiwa asubuhi au ikiwa mchana. Naam, leo tunakwenda katika jambo la nne la kufanya, nalo ni kumzuru Muislamu mwenzako, akhun laka, ndugu yako kwa katika dini, katika Uislamu. Anasema kutokana na hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra فأرسل الله له على مدرجته ملكا فلما أتى عليه قال أين تريد؟ قال أريد أخا لي في هذه القرية. قال هل لك عليه من نعمة تربها؟ قال لا، غير أني أحببته في الله عز وجل. قال فإني رسول الله إليك بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه. Na hadithi ana Abu Huraira, kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, ya kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam ananukulu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna rajulan zara akhan lahu, kwamba mtu mmoja alimzuru nduguye Muislamu mwenziwe, fi qaryatin ukhra, katika kijiji cha pili cha jirani. Fa arsala Allahu lahu, basi Mwenyezi Mungu alimwekea mtu wa kumchunguza, amemwekea mtu njiani anamsubiri tu mpaka apite. Fa arsala, yani kwa kumchunguza. Fa arsala Allahu, Allah akampeleka wa kumchunga yule mtu, ala madrajatihi, ala tariqihi, amempeleka nani? Malakan, malaika. Malakan ni malaika mmoja, wanapokuwa wengi wanasema malaika. Kwa hivyo amempeleka malaika mmoja. Falamma ata alayhi, alipofika kwake, qala aina turid, akaambia unakwenda wapi? Qala uridu akhan li fi hadhihi alqarya, namtaka ndugu yangu mmoja muislamu mwenzangu katika kijiji hichi. Qala, malaika anasema hal laka alayhi min ni'matin tarubuha au tarjuha, unapokwenda kule kuna malengo yako fulani fulani, neema fulani unayetegemea kupata kutoka kwake. Unamzuru, yani kama kwamba unamzuru, lakini huku unatizama mkono utaingia mfukoni ukusaidie, au unategemea jambo la manufaa ya kidunia. Qala, akajibu la abadan, sitaki chochote kwake, sitaki chochote cha faida cha duniani isipokuwa na mzuru huyu, la ghaira la kaambia si chochote, ghaira anni, isipokuwa mimi, ahbabtuhu fillahi azza wa jalla, nimempenda mtu huyu kwa ajili ya Allah azza wa jalla, kwa sababu Allah anatuhimiza tupendane, na kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah nimempenda mtu huyu, nimekupenda mimi kwa ajili ya Allah. Yani Allah katuamrisha tupendane sisi, na ingelikuwa si kuamrishwa na Allah wala pasingelikuwa na mawasiliano yote au alaka yote baina yetu sisi. Kwa hivyo nimekupenda wewe kwa sababu ni jambo ambalo nalipenda Allah, kupendana watu. Kwa hivyo mimi nimemzuru huyu kwa ajili ya Allah.
Qala, akasema yule malaika, fa inni rasulullah ilaika, ujue kwamba mimi ni mjumbe wa Allah kwako wewe. Na ni malaika anasema bi anna Allah, kukwambia kwamba Allah qad ahabbaka kama ahbabtahu, Mwenyezi Mungu naye pia amekupenda kama wewe ulivyompenda Allah kwa ajili ya kumpenda huyu unayekwenda kumzuru. Kwa hivyo hii risala amefikishiwa mtu huyu aliyefanya jambo hili la kheri. Malaika aliyetumwa huenda ikawa amekuja kwa namna kama binadamu mwenziwe. Kwa hivyo akamweleza kwamba mimi nimetumwa ikiwa ni malaika, na malaika huwashukia, si lazima mitume. Tumeona namna gani malaika amemshukia bibi mamake Musa na wengineo, visa tele viko katika Qur'an na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa namzuru mtu basi kwa ajili ya mapenzi ya Allah, si kwa sababu ya lengo fulani, najijenga kwake, nataka hichi au hichi, la abadan. Ziara iwe khalisatan liwajhi llah, kwa ajili ya Allah basi. Kwa hivyo malaika huyu kaja kumbashiria kheri, na hii ndio katika misaada ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia malaika wanatusaidia sisi katika mambo ya kheri, hasa kutuombea maghfira na kutuombea rehma kutoka kwa Mola. Jambo jingine la tano leo tunasoma pia ni kwamba Mwenyezi Mungu anamjalia malaika kwa yule ambaye anamwombea Muislamu mwenziwe bila yeye kumwona, yuko mbali naye bila mwili kujua, anamwombea bidhahri ghaib unaita. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Darda radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, akinukulu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala da'watu lmar'i lmuslim li akhihi bidhahri lghaibi mustajaba. Na maana maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, da'watul mar'i almuslim, dua ya mtu Muislamu, li akhihi, kumwombea Muislamu mwenziwe ndugu yake, bidhahri lghaib, na hali iko ghaibu naye hamuoni wala hana habari naye, isipokuwa yeye kaamua amwombee dua. Umemkumbuka mtu rafiki yako ana shida fulani, ya Rab muondoshee fulani shida yake, ya Rab mponeshe fulani dua, na yule hajui wala sio tena. Ukienda ukimwona, bwana mimi bwana nimekaa leo nakuombea dua kutwa tokea asubuhi, unamwambia nani? Ikiwa dua baina yako wewe na Allah, iache siri kwa ikhlasi imetoka moyoni mwako, ili yule mtu alipwe, apewe kile kitu, kwa sababu dua hii haitoki ila mtu yule umempenda wewe. Kwa hivyo da'watul mar'i almuslim li akhihi, kumwombea ndugu yake dua hii bidhahri alghaib, na ilhali yeye hajui yule mwenziwe, mustajaba, yenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu. Inda rasihi malak, kichwani kwake wakati yeye anaomba anasema maneno yale mdomoni, na huku kichwani kwake kuna malaika. Inda rasihi malakun, kwenye kichwani kwake, juu ya kichwa chake kuna malaika. Kullama daa lahu bikhairin, kila anachomwombea ndugu yake Muislamu mwenzake jambo la kheri, qala almalak almuwakkal bihi, husema yule malaika ambaye aliyeletwa kwa ajili yake, aliyemwakilisha huyu, huambia yeye, hujibu amin. Malaika anasema amin, kwamba ya Allah taqabbal ya Allah, walaka bimithli, na wewe utapata kama ulivyomwombea mwenzio, uzito wa thawabu zile, uzito wa neema ile unamwombea mwenziwe, na wewe inshallah utapata. Hadha wallahu alam.